Mji huo tumesamehewa na Mungu tufurahie. Shangilia kuwani, tumeingia mbingu mpya na nchi mpya, tumshukuru Mungu. Mji huo ni mbingu mpya na nchi mpya, tumesamehewa bure. Shangilia kuwani, tumeingia mji mpya, mji mtakatifu.
Nilikuwa nafafanua ili ujue kwamba kuna faida gani ya wiki hii tunapoingia au baada ya kuwa tumeingia katika mwezi wa tunu. Nataka ujue kwamba hii nafsi ya kwanza ya Mungu Baba ni takatifu na uzao wake lazima tuwe watakatifu. Kwa hiyo ameamua kutusamehe bure. Umwelewe vizuri kabisa lengo lake, sawa? Ni mtakatifu, kwa hiyo na sisi ametusamehe ili tuwe watakatifu. Kila kitu sasa kinalazimika kugaragara mbele yake kupokea hilo. Hiyo ya kugaragara imebidi alazimishe sasa. Fahamu ni moja halisi. Hamuitiki, lakini ndivyo ilivyo. Basi mshukuru Mungu alafu malizie. Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusifia kwa ajili ya wema wako. Asante, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante kwa kutusamehe bure. Asante Baba, na sisi tunakubali kugaragara mbele zako, tunakuinua, tunakushangilia kwa ajili ya haya ambayo umetenda kwa ajili yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Kwani bado kuna mshangao? Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa kuwa umetusamehe bure, na sisi tumekubali kugaragara mbele zako kwa sababu ya wewe kutusamehe bure, kutupa haki bure, kutufunua kuwa tunu bure, bila sisi kukutendea lolote. Ngoja niwaambie, Mungu hatujawahi kumlipa mema. Niwaambie tu kweli, tuseme tu kweli kabisa, yaani tuseme tu kweli. Tuishio juu ya nchi hatujawahi kumlipa Mungu mema, ni matusi tu. Ndio maana imebidi asamehe. Hilo tuelewe tu. Haya, tunaingia sasa kwenye nafsi ya kwanza. Sawa eh? Sema mimi Baba, asubuhi ya leo ndani ya lango la kwanza la Siwani, mwaka wa kustarehesha, nasamehe bure matusi yote, nasamehe bure vichaka vyote, nasamehe bure kila mahali ambapo palikuwa pana upinzani ili nisiwe juu ya nchi, nasamehe uumbaji wote, nasamehe mashoga, nasamehe bure makahaba, nasamehe madanguro yote, guest house zote, nasamehe makasino yote, nasamehe mashtaka yote, nasamehe mafaili yote ya mahakamani, nasamehe kila aina ya sheria kinyume na mimi, nasamehe wanasheria, nasamehe waandishi, nasamehe taifa lote, mikoa yote, wilaya zote, tarafa zote, kata zote, vijiji vyote, nafsi zote kinyume na mimi, nasamehe uumbaji wote, nimeusamehe kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, nimesamehe kila mmoja, weupe, wekundu na weusi, nimesamehe. Asubuhi ya leo, wazungu wa Amerika, wa Asia, wa Australia, wa New Zealand, wa Afrika, wote nimesamehe. Mabara yote nimesamehe. Jua, mwezi na nyota, bahari, mito, Nimesamehe wote, sayari zote, mbingu zote, anga zote, anga saba za nchi nimesamehe. Equator, Capricorn, Cancer, latitude, longitude nimesamehe wote. GMT nimesamehe. Nukta, sekunde, dakika, masaa, siku, miezi na miaka yote nimesamehe. Hata kalenda ya Gregori nimesamehe asubuhi ya leo. Hata pango la ulimwengu wa roho nimesamehe asubuhi ya leo. Utumwa wa kila aina nimesamehe asubuhi ya leo. Nyara za fikra nimesamehe. Maangamizi yote nimesamehe asubuhi ya leo. Mapigo ya kila aina nimesamehe asubuhi ya leo. Nira nimesamehe. Hasira ambayo inainuka kinyume na mimi kila wakati napoleta ufunuo nimesamehe asubuhi ya leo. Kushindana nami nimesamehe. Nafsi zote za waliotuma nimesamehe asubuhi ya leo. Nasamehe kukalia kiti cha Mungu. Nafsi zote zinazopingana na Mungu nimesamehe asubuhi ya leo. Ahadi zote nilizowahi kutoa ambazo zilikuwa zinapingana na mimi nimesamehe asubuhi ya leo. Kila kitu ambacho ni kinyume na Mungu nasamehe asubuhi ya leo. Kila kitu, hata jua, mwezi na nyota, hata asubuhi ya leo nimesamehe. Magonjwa yote nimesamehe, maskini wote, ufukara, mizimu yote nimesamehe, ibada zote kinyume na mimi nimesamehe asubuhi ya leo. Asante Mungu Baba kwa kuwa umetusamehe na sisi tunagaragara mbele zako kuanzia sasa hivi, kwa kuwa umetusamehe. Asubuhi ya leo tunagaragara mbele zako, maana umetusamehe. Asante kwa kuwa umetusamehe. Asante kwa kuwa umetutakasa. Asante kwa kuwa umetusamehe bure. Tunagaragara mbele yako sisi wote na uumbaji wote. Asante maana umetusamehe. Asante kwa kututakasa. Tuko tayari kusamehewa na wewe ili tupate haki. Asante kwa kuwa umetupa haki na kuwa tunu. Asubuhi ya leo tunakurudishia heshima na utukufu kwa ajili ya haya yote uliyotutendea bure. Kwa damu yako tumegaragara. Imekwisha kuwa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunasimamisha ibada hii kwa damu yako. Asante kwa kututakasa. Damu hii ni ya kugaragara mbele yako. Asante kwa ibada hii iliyosimama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kila mahali umesimama ibada hii. Asante kwa kuwa weupe, weusi, wekundu wote wameisikia ibada hii na kuipokea. Hata ujinini wameiona, hata kuzini wameiona. Asante kwa kuwa ibada hii imesimama kwa damu yako mwenyewe. Imekwisha. Mwambie Mungu nakushukuru Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya hayo uliyotutendea. Tunakupenda kwa ajili ya wema wako, tunakuhimidi kwa ajili ya rehema zako. Ni Bwana, hakuna kama wewe. Tunakushangilia kwa ajili ya hayo uliyotenda kwa damu yako. Imekuwa kubwa kubwa. Mungu akubariki, akuinue. Shika neno. Jamani, tangu zamani amekuja hapa hatujawahi kumbariki. Mnasemaje? Haya, natamani mwimbaji, waimbaji mnasemaje? Si sawa?
Ya leo uumbaji wote unagaragara mbele zake, mbingu mpya na nchi mpya kwa uhalisia, na wewe ni tunu haki ambayo ulikuwa hujawahi kupata upate sasa, kitu ambacho ulikuwa hujawahi kupata upate sasa. Mwambie Mungu asante Baba kwa neema yako na kubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa unakwenda kupokea kitu ambacho ulikuwa hujawahi kupokea kizuri kama ahadi yako ulivyoiachilia, na sasa sio ahadi, ni uhalisia. Wote tunakushangilia kwa mambo haya makubwa ambayo tunatarajia kwa sasa. Imekuwa. Mungu awabariki, awainue, awatukuze. Mnaokwenda kwenye ibada ya uponyaji mwende, mnaokwenda kwenye wokovu wa Baba karibuni. Mkazalishe.